Watoto wake, asikubali kufarijiwa kwa kuwa hawako, hawako, hawako tena.
Samueli 16, ulikuwepo wakati, na najua wakati huu unaweza ukaja kufika, ambao Agagi baada ya kuua watu wa Mungu waliokuwa wakipita na kufanya mambo mema, ulifika wakati wa Mungu kujilipiza kisasi, ambapo Samueli alisema yafuatayo katika Samueli wa kwanza sura 15 mstari wa 33. Asema, lakini Samueli akamjibu akasema, kama upanga wako ulivyofanya wanawake kufiwa na watoto wao, vivyo hivyo mama yako atafiwa miongoni mwa wanawake. Biblia inasema apandacho mtu ndicho atakachovuna.
Ah, oh, Baba, o damu zisizo na hatia zinapiga kelele, damu zisizo na makosa zinapiga kelele katika dunia hii. Watu wengi wanalia kulingana na maonezi yanayoendelea. Kila mmoja ulia kivyake. Jamani, ni nani angeweza kusaidia maisha ya kila mmoja ili angalau afurahie kuwepo duniani? Ah. Wapinzani wa Injili wakafa na walipita, walozi wa mabangili na wapenda vita vita, wachafu na makatili, kaburi likawaita. Nimepita duniani kama Yesu sijaona. Ai, nyoka hapata kibali autese mwili wangu, takasikie kauli nikikana wangu Mungu, nimeshatia muhuri kwa kufia ni kwa Mungu, hata nikateswa sana, bado ningali pendoni.
Usichopenda kutendewa wewe usimtendee mwingine, kwa sababu utatamani faida kubwa, naye huyo mtu mwingine atatamani faida kubwa, na mkikutana vichwa maji mtafanyiana mambo ya ajabu, mambo mabaya yasiyofaa. Mwingine atawaza kukuua, naye atawaza kukuua. Mwanadamu imekuwa rahisi sana kumuua ama kumuondoa mwanadamu mwingine. Afadhali hata mnyama utamuonea huruma. Kama mimi hata nikifuga kuku hapa, hata nikitaka kumchinja, hata kumla ni changamoto. Lakini mwingine kuua mwanadamu kwa sababu ya fedha ni rahisi sana. Tunakokwenda nawaambieni, mimi ni mtu napita, ni kama ua nanyauka napita. Lakini binadamu anakokwenda itafika mahara jirani na jirani yake hawatakaribiana.
Ikiwa yamekuja mavikundi mikundi haya yanaona labda yanajiunganisha watu wenye fedha fulani, watu wa aina fulani. Usipokuwa na fedha hawatakuja kwenye msiba wako, utazika peke yako na watakukalisha kikao, hata kama hauna fedha watakukalisha kikao. Kama ubinadamu umetoka mpaka iko hivi, badala ya kumthamini mwanadamu hata kama hana chochote, kumthamini, kwa sababu mimi niliwahi fanya hivyo. Nilikutana na mtu ambaye hana chochote, alifiwa na mtoto, alafu wakaja wamama wenye mji wakasema hapana, huyu hakushiriki, na ukimwangalia maisha yake ni dhaifu. Nikapika chai yangu ndoo kama moja hivi na nusu, nikachukua mandazi yangu mengi tu, nikajumua mandazi nikapeleka kwa huyo mtu ili watu wale, kwa sababu huyo mtu alikuwa hana uwezo. Tungekuwa tunaishi hivyo ingekuwa afadhali, lakini yale usiopenda kutendewa wewe ndio nawe watendea watu wengine. Ni maua kunyauka, unanyauka tu, upende usipende. Mimi ni ushauri wangu kama mwanadamu, nataka angalau umalize vyema, hata kama utakufa. Wema wanakufa, wabaya wanakufa, ila unakufaje ndugu? Hiyo ni matendo yako, hiyo unampelekea nani? Unamtangulizia nani? Haya.